Muangalie ile sera ya elimu, ile dira ya taifa ya 2050. Je, inatuelekeza nini katika sisi tunavyorudia mitaala yetu? Hii mitaala yetu ambayo tunaenda kuipitia leo, je, inaendana na sera za nchi, inaendana na ile sera ya elimu, inaendana na ile dira ya taifa ambayo inatamani sana wana Tanzania iwe Tanzania ya viwanda? Tuanze kuwa wazalishaji zaidi. Kwa hiyo na Chuo cha Elimu ya CBE tuko committed kuhakikisha kwamba graduates wetu wanatoka na ujuzi, wanatoka na umahiri, lakini pia wanaenda kuchangia pato la taifa kwa kuwa wazalishaji, kwamba waweze kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa hiyo ndugu washiriki, tunavyoenda kupitia ile mitaala 9, tunaomba sana tuangalie kama mwanafunzi wetu akitoka anaweza kuwa competitive kule kwenye ajira, anaenda kucontribute na kuchangia zaidi na kuweza kuleta mabadiliko. Hapa leo tuna mitaala 9 ambayo tunaenda kuipitia. Mitaala ambayo inaanzia NTA level 4, yani inaanzia kwenye certificate, NTA level 5 kwenye mpaka diploma na 6, lakini pia tuna NTA level 7 and 8 ambayo inaangalia upande wa shahada ya kwanza, na hiyo iko takriban kama 8. Naambiwa tunaenda kupitia mtaala wa banking and finance, pia na mtaala wa accounting and finance na accounting and taxation. Hii ni mitaala ambayo inafanana sana kwenye idara yetu ya accountants. Lakini pia tuna mtaala ambao tulishaanza kuutoa na huu ni mara ya kwanza tunaenda kuurejea mtaala wa digital marketing. Wote tunafahamu sasa hivi tuko kwenye mabadiliko ya kiteknolojia na mfanyabiashara itakuwa ni questionable kama atumii social media, atumii mitandao ya kiteknolojia. Kwa hiyo tunategemea tunaoenda kupitia mtaala mtaenda kutusaidia na kuangalia, je, unaendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kwa hiyo mtaala ni wa NTA level 4 to 6, ina maana ni mtaala wa certificate na diploma. Lakini pia tuna mitaala miwili ya business administration, mmoja unaangalia mambo ya records and archives na mwingine unaangalia human resource management. Pia tuna mtaala wa finance and economics, huu ni NTA level 4 to 8, na pia mtaala wa degree ya ualimu. Huu mtaala ni bachelor degree in business studies and bookkeeping. Tukaangalia, je, huu unaendana na kile kinachotakiwa kuwepo kule sekondari, then itatusaidia kutupa mrejesho. Ila pia tuna mtaala wa masters ambao ni Masters of Science in IT Project Management, na sasa tunajua kwamba miradi ni kitu muhimu kinahitajika sio tu taasisi ya umma hadi taasisi za binafsi. Kwa hiyo tukaangalie ule mtaala ulivyo, je, unahitajika. Tuna mabadiliko tumeyafanya. Kwa mfano tulikuwa tuna somo la cross cutting ambalo lilikuwa linaangalia mambo ya IT, kwa hiyo tumeliboresha kuincorporate mambo ya AI. So tukaangalia ule mtaala, je, una hivyo vionjo na vinajiridhisha. Kwenye masomo yetu ya finance tulikuwa tunatengeneza, tulisema hebu tuongeze na mambo ya insurance. Sasa hivi tunajua watu walioko kwenye microfinance, kwenye banking sector, mambo ya insurance hivi yamekuwa part and parcel katika mambo ya banking. Kwa hiyo tukaangalia, je, mitaala yetu imeincorporate hizo changes. Kwa hiyo tunategemea hii mitaala itaenda kutengeneza graduates ambao watakuwa competitive katika maeneo ambayo nimeyataja.
Mitaala iliyokuwepo katika chuo cha CBE ni ya muda, na sasa walikuwa wanapiga hatua na kushirikisha sisi wadau kwenda hatua ya pili ya wanapotengeneza mtaala mwingine. Tumealikwa kama namna ya kusaidia walichokitengeneza wao kama draft, sisi tukione kama kipo sawa na kuona namna gani tunaweza tukaongeza pale ambapo wamepunguka. Kwa hiyo kimsingi hilo ndio kusudi, na niseme tu ni mazoezi endelevu kwa sababu jamii inabadilika na mambo mbalimbali, teknolojia, sayansi zinabadilika. Kwa hiyo kupitia ni jambo la kawaida.